Asante, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako Bwana. Asante kwa majira haya ya asubuhi Bwana ambayo umetupa. Tunakushangilia mno, tunakutukuza mno. Asante Bwana kwa kutupa nafasi ya kipekee ya sisi Bwana kuja tena katika nyumba yako ili tuweze kuliinua na kulitukuza jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya neno. Asante kwa ajili ya kipindi kizuri cha maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakuhitaji tena, ukafungue tena masikio ya rohoni ili Bwana tuweze kukusikia. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru, na wote tuseme amen. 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 Asante Yesu, asante Yesu. Amen. Tunaendelea na kwa habari ya matengenezo kwa ajili ya uamsho, na tumekuwa tukimwangalia Yosia na matengenezo yake kwa Israel, lakini leo siku hii ya Ijumaa, kwa sababu kesho ni siku ya shukrani na kipengele kinatakiwa nikimalize, nataka niongee kidogo kwa habari ya matengenezo kwa kanisa la sasa. Baada tu ya kumwangalia Yosia, sasa tuangalie vitu ambavyo kwa nyakati za leo vinasumbua, na sisi kama kanisa tutamwangalia mtu mmoja ambaye amejaribu kuviorodhesha, ameviorodhesha kwa kanisa, lakini pia alikuwa anaviorodhesha kwa mtu ambaye anakwenda kusimama kwa maana ya kulichunga kanisa. Kwa hiyo akawa amemwambia hivyo vitu aviangalie sana ndani ya kanisa. Naamini alipokuwa anamwambia aviangalie, alikuwa anamwambia aviangalie kwa sababu ndivyo vinavyoweza kukwamisha mchakato mzima wa uamsho katika maisha ya watu na hata atakapokuwa anaendelea yeye katika utumishi wake. Kwa hiyo tutaangalia matengenezo kwa kanisa la sasa au kanisa la leo, baada ya kuwa tumemwangalia Yosia, na nilikuwa nimepanga tumwangalie Samuel na uamsho wake, lakini kwa sababu ya muda nimemruka, sitamwangalia. Nataka tu niende moja kwa moja kuangalia matengenezo kwa kanisa la sasa. Tunasema kwamba matengenezo kwa kanisa la sasa linajikita hasa kujiepusha na maovu ya siku za mwisho. Yako maovu ya siku za mwisho ambayo Mtume Paulo ameyaongea kwa undani sana, na Mtume Paulo ameyaongea yale maovu katika siku za mwisho kama vipingamizi mojawapo vinavyoweza kusababisha mchakato, vinavyoweza kusababisha ama kukwamisha mchakato wote wa matengenezo kutokea ama uamsho kutokea ndani ya kanisa. Kwa hiyo tutaangalia leo matengenezo kwa kanisa la sasa, tukijikita yale ambayo Paulo ameyazungumza sana kwamba sisi kama kanisa tunatakiwa kujiepusha, kwa maana ya kwamba hayo ndiyo maovu ya siku za mwisho ambayo Paulo mtume ameyaorodhesha. Anapomwandikia moja ameorodhesha, anapomwandikia mtoto wake wa kiroho tulishayaona hata tulipokuwa tunajifunza vitabu ambavyo tumeshavipita, ameyaorodhesha, na ukipata muda uyahesabu utayakuta ameorodhesha hapo kama 19, lakini mengine ameyaongea moja kwa moja kwa kanisa la Galatia yapo kama 15. Kwa hiyo kwa ujumla wake utaona yanakaribia kama 32 yako pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kanisa la sasa matengenezo ambayo yanatakiwa yatengenezwe kama ambavyo wakina Yosia wenyewe walifanya kwa upande wao, lakini kwa kanisa la sasa hasa ni yale ambayo yanalikumba kanisa moja kwa moja, ambayo tunasema matendo tabia. Matendo tabia ni yale ambayo zile tabia mbalimbali ambazo zinalikumba kanisa aidha kwa siri ama kwa kuonekana. Na kwa sehemu kubwa Paulo ameyaongea hayo mambo sana kwa kanisa, na nataka tuyaangalie kwa haraka haraka. Tuyaangalie kwa haraka haraka katika upande wa kwanza kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 21.
Tuanze kuyaangalia hayo kwa haraka sana kwa dakika hizi chache. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, uone kidogo haya mambo ambayo ndiyo yanayoweza kukwamisha mchakato mzima wa uamsho, na tukikaa vizuri kwa matengenezo katika haya yote ambayo tunakwenda kuiangalia kwa haraka, basi tuwe na uhakika na tutegemee kabisa kwamba uamsho utatokea tu kwa namna yote. Biblia inasema kuanzia ule mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu 2, ufisadi 3, uzushi 4, ufisadi 3, ibada ya sanamu 4, uchawi 5, uadui 6, ugomvi 7, wivu 8, 9 hasira, 10 fitina, 11 faraka, 12 uzushi, 13 husuda, 14 ulevi, 15 ulafi. Alafu anamalizia na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao matendo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hapa Paulo anayaorodhesha yapo 15. Hayo yanaitwa matendo tabia. Matendo tabia ambayo ni kikwazo, wapendwa, cha kumuona Mungu. Kwa sababu tunaposema uamsho, maana yake tunakwenda kwenye kusudi la kumuona Mungu. Katika kanisa la sasa, kwa sehemu kubwa yameandamwa ama limeandamwa kanisa na haya. Mara nyingi tumeyasoma kwa haraka sana, lakini unapoyasoma kwa utaratibu na kuyatafakari, utaona ndiyo ambayo ukienda kwenye nyumba za Mungu na kwa Wakristo mbalimbali utawakuta ndiyo mambo ambayo yanalisumbua na kulitesa kanisa la Mungu. Maeneo mengi sana watu wamepona, lakini kwenye maeneo haya ambayo Mtume Paulo anayazungumza moja kwa moja, anayazungumza moja kwa moja, na ndio maana pale anaanza na jambo la kwanza, anasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Kwa hiyo kanisa linateswa na matendo ya mwili. Ninapoongea kwa habari ya matengenezo kwa ajili ya uamsho, nimehama sasa kule kwa Yosia kumwangalia Yosia na matengenezo ya Yerusalemu na Israeli kwa ujumla. Nimehamia sasa kwenye matendo haya ambayo ndiyo tatizo kwa kanisa, tatizo kwangu, tatizo kwako, tatizo kwa watu mbalimbali. Tunafungwa na haya mambo, na nataka nikuambie haya mambo ndiyo yanayolikwamisha kanisa kuona ule uamsho ambao tunataka tuuone. Yanaitwa matendo ya mwili. Mimi huyaita kwa jina la matendo tabia. Matendo tabia haya ambayo yanatusonga, ndio maana Paulo anaanza kwa kulitaja jambo la kwanza, ndiyo haya, anaanza na uasherati. Uasherati nini? Ni uchafu, ni uchafu mbalimbali ambao watu wanaufanya. Sasa ule uchafu watu pia wanaingia nao mpaka nyumbani mwa Bwana, mpaka nyumbani mwa Bwana wanakuja na mauchafu, wanakuja na mambo mabaya. Sasa wanapokuja na mambo mabaya, kumbuka kwamba uamsho ni Mungu kuja katikati ya watu, ni Mungu kuanza kutembea katikati ya watu, ni Mungu kufanya makubwa katikati ya watu, ni wingu la utukufu likae na watu wa watu, amini, likae na kanisa, likae na watu wa Mungu. Sasa wingu linapokuja likae na watu wa Mungu, linakutana na matendo ya mwili ambayo yamekuwa dhahiri, ambayo Paulo anayazungumza moja kwa moja. Anaendelea Paulo kusema, anataja uasherati, lakini anakuja kutaja uchafu moja kwa moja, anakuja kutaja ufisadi, anakuja kuitaja mpaka ibada ya sanamu, anaitaja moja kwa moja, ambayo masanamu tuliyaona hapa, lakini hapa anaenda moja kwa moja kwamba ibada ya sanamu, ibada ambayo haipo sawa na Mungu anavyoitaka, ibada ambayo watu wanafikiri wanaabudu, lakini wamehama kwenye viwango vya utakatifu wao, wamehama kwenye viwango vya kumwabudu Bwana. Anataja hapo anasema hapo, anakuja pia kutaja uchawi. Leo hii sio ajabu sana kuona makanisa mbalimbali, aidha wachungaji wanatuhumiwa, wazee wa kanisa wanatuhumiwa, Mashemasi wanatuhumiwa, washirika wanatuhumiana wao kwa wao kwamba yamkini yule baba ni mchawi, yamkini mama yule ni mchawi, inawezekana mchungaji ni mchawi. Haya mambo ndiyo ambayo leo yamelitesa kanisa na yameliatamia. Kumbuka kwamba Paulo alikuwa anazungumza miaka mingi sana, lakini leo hii ndiyo yanayoonekana ndani ya Wakristo. Leo hii ndiyo yanayoonekana katika nyumba za Bwana, katika nyumba za Mungu mbalimbali anayataja. Lakini pia haishii hapo, anataja uadui. Tunataka uamsho, tunataka Bwana atujilie, tunataka Bwana atembee na sisi. Lakini angalia haya mambo 15 utakuta ndiyo yanatembea kwenye kanisa. Huko uadui kati ya mtu na mtu, uadui umeenda mbali zaidi kati ya askofu na askofu, kati ya mchungaji na mchungaji, kati ya mzee wa kanisa na mzee wa kanisa, kati ya mshemasi na mshemasi, kati ya mshirika na mshirika. Haya mambo yapo. Lakini sasa kama watu hawataingia kwenye gharama ya kuyaacha na kuyatupilia mbali, hivi huu uamsho ambao tunaimba wa miaka 13 ya moto wa uamsho, hivi ni kweli tutauona? Unaona ni kazi sana kuona, ni kazi sana, isipokuwa utabaki ni wimbo, isipokuwa itabaki ni shairi ambalo litakuwa limezoeleka. Watu watakuwa wakiambiwa, wanaambiwa hiki, wanasimama wote kwa pamoja, wanasema miaka 13 ya moto wa uamsho, wanasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Lakini ndani yao kuna uadui, ndani yao kuna mambo kama haya yanayoendelea ndani yao. Ameorodhesha pale mtu wa Mungu huyu, ameorodhesha pale mtu wa Mungu huyu tena kwa kina sana. Amekuja kutaja ugomvi, ugomvi. Amekuja kutaja pale wivu, wivu ameutaja. Ukijiangalia unaona kabisa kwamba hata moja linawezekana linanihusu, ambalo kumbe natakiwa nifanye matengenezo. Unakuja kuona hasira, watu wana hasira, hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Ayubu anasema sura ile ya 7 mstari wa 9 kwamba yule mpumbavu tu ndiye anayeweza kuwa na hasira. Hasira leo ni kubwa, watu wana hasira, hawawezi kuitoa hasira kwa haraka. Lakini hao ndio wahubiri, hao ndio viongozi, hao ndio wanamwita Bwana, tunataka uamsho, lakini hasira ni kubwa. Anahitaji hapa, lakini anataja fitina, fitina, kufitinisha baina ya mtu na mtu. Fitina ni kubwa leo, ambayo ndio hata Paulo mwandishi huyu wa kitabu cha Wagalatia aliandika tena kwenye kitabu cha Wakorinto kwamba katikati yenu kuna fitina na faraka, mnataka kumuona Mungu, iondoeni fitina. Kwa hiyo ndio hii tunayoiona. Lakini pia anataja faraka, mafarakano ambayo tumekuwa tukiyazungumza, ambayo na mchungaji pia aliyazungumza. Mafarakano ndani ya kanisa ni makubwa, mafarakano baina ya mtu na mtu, watu wamefarakana, wanataka lakini kuona nini? Kuona mkono wa Bwana katika maisha yao. Lakini kuna eneo la uzushi, Paulo anataja pale uzushi, watu wao wanataka kumuona Bwana. Paulo anasema jiepusheni na uzushi, ondoeni uzushi. Uzushi ni mkubwa, lakini anataja husuda, anataja pale, anaenda anataja mpaka na ulevi. Inawezekana ndani ya kanisa kuna walevi, anataja hapa moja kwa moja, jiepusheni na ulevi, jiepusheni na ulevi. Sio hapo tu, anaenda anasema ulafi na mambo yanayofanana na haya, mimi nawaambia mapema. Kwa hiyo hayo yote ameyataja, ukihesabu kwa moja moja unayapata 15 yako pale. Yote haya yanatupeleka kwamba tukiyaondoa haya katikati yetu, maugomvi, mafaraka, mawivu, mauzushi, mausuda, yote yanatupelekea kwenye uamsho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yanatupelekea kwenye uamsho. Wapendwa, tusiutarajie uamsho kama haya yote hayawezi kuondolewa katikati yetu. Kama uasherati hautaondolewa katikati yetu, kama ugomvi hautaondolewa katikati yetu, kama mafarakano hayataondolewa katikati yetu, swala la uamsho ni gumu sana.
Na ndiyo maana tulianza kufundisha uamsho, lakini tukasema kwamba uamsho bila matengenezo ni kazi ngumu sana, hatutaweza kuuona. Kwa hiyo kumbe tukaingia kwenye kipengele cha matengenezo, kwamba mtu mwenyewe atengeneze ugomvi baina yake na mwenzake uondoke, faraka baina yake na mwenzake uondoke, uzushi baina yake na mwenzake uondoke, uasherati na uchafu na ufisadi, vyote hivi viondoke. Mtu asifumbiwe macho kwa jinsi alivyo, aambiwe tukifanya hivyo tukaingia kwenye laini moja, tukakaa pamoja kama Paulo anavyotoa maelekezo hapa, basi uamsho tutauona ukimwagika katikati yetu. Tutaona mambo yakitokea katikati yetu. Tutaona vitu vingi vikitokea katikati yetu. Tutaona uamsho mkubwa ukitokea katikati ya maisha yetu. Lakini vinginevyo tutajaza notebook, tutaandika, tutasikiliza, tutakuwa na vitu vingi sana. Lakini Paulo anajaribu kuorodhesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hapo tu, huyu mwandishi huyu Paulo huyu amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinahitaji watu wa kanisa la nyakati za mwisho wabadilishe. Amezungumza vitu vingi sana. Ukienda kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5, utaona anazungumza ni kama anarudia kile kile ambacho alisema kwenye kanisa la Galatia, ni kama anarudia, lakini hapa anaongeza mengine. Hapa aliyasema 15, hapa anakuja kuyasema 19. Na haya mimi nimewahi kuyafundisha, inawezekana ni hapa ama sehemu nyingine. Nikasema tabia hatari 19 za watu wa siku za mwisho. Ziko tabia hatari, ziko kama 19 kwenye hicho kitabu cha Timotheo wa pili, kama 19 za watu wa siku za mwisho. Watakuwaje? Na hao watu wote hao wako ndani ya kanisa, sio kwamba wako nje. Kwa sababu anayeambiwa hapa alikuwa ni Timotheo mtoto wake wa kiroho. Anamwambia hao Bwana utawakuta, hakikisha unajiepusha nao. Kwenye ile Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 anaanza kuwataja wako kama 19. Anaanza moja, anasema wenye kujipenda wenyewe, wenye kujisifu, wenye kupenda fedha. 4 anasema wenye kiburi. 5 anasema wenye kutukana. 6 anasema wasiotii wazazi wao. 7 anasema wasio na shukrani. 8 anasema wasio safi. 9 anasema wasiopenda wakwao. 10 anasema wasiotaka kufanya suluhu. 11 anasema wasingiziaji. 12 anasema wasiojizuia. 13 anasema wakali. 14 anasema wasiopenda mema. 15 anasema wenye kujivuna. 16 anasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Na 17 anasema wenye mfano wa utauwa. Hiyo ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Kuna mambo 19. Sasa haya mambo 19 na haya mambo 15 ninapokuwa nayasoma hapa, wapendwa, haya mambo haya ninayoyasoma haya hauyaoni wewe katika kanisa la leo? Hamyaoni wenzangu? Jamani, tuseme kwa nguvu, yapo hayapo? Yapo. Katikati ya watu wanaoutaka uamsho, haya mambo yapo. Katikati ya watu wanaotaka Bwana awachilie kwa upya, katikati ya watu wanaotaka watembee na Mungu, katikati ya watu wanaotaka wamuone Mungu, katikati ya watu wanaotaka wakishika mic watu waanze kujaa nguvu, katikati ya watu wanaotaka wakihubiri vitu vikubwa vitokee, katikati ya watu wanaotaka wakifanya jambo lote watakapokutanika ndani ya nyumba ya Mungu waone vitu vikitokea. Haya mambo yapo, tena yako dhahiri. Kwenye Wagalatia 5:19 yapo, kwenye Timotheo wa pili 3:1 mpaka 5, vyote vitu 19 unavikuta. Na haya ndiyo mambo hatari sana. Ni ajabu sana leo Kwa Wakristo. Sasa mtu amtii mzazi wake, lakini anataka uamsho. Mtu hayuko safi, maana anasema wasio safi, lakini anataka uamsho. Wasiowapenda wakwao, lakini anataka uamsho. Wasingiziaji, lakini wanataka uamsho. Wenye kutukana wametajwa kwenye Biblia, lakini wanataka uamsho. Wenye kiburi wametajwa kwenye Biblia, lakini wanataka uamsho leo. Wenye kujisifu wametajwa kwenye Biblia, lakini wanataka uamsho. Wenye kujipenda wenyewe kuliko kuwapenda wengine, wenye kujihesabia wenyewe wako mbele kuliko wengine, lakini wanataka uamsho. Wanaopenda anasa kuliko kumpenda Mungu, lakini wanataka uamsho. Na mambo mengi yanayofanana na hayo ambayo Paulo anayataja hapo. Maana yangu ni nini kusema haya? Tumekuwa tukijifunza wapendwa, uamsho, ambao limekuwa ni somo refu alilianza baba na mimi nikaunganisha hapa leo siku ya Ijumaa tunapomaliza. Viko vitu vingi sana vya kufanyia matengenezo, na matengenezo yanaanza kwa mtu mmoja mmoja. Wapendwa, matengenezo yanaanza kwa mtu mmoja mmoja, yaani mimi peke yangu ndio nayeweza kuanza, wala hayaanzi kwenye kundi. Kwenye kundi ni kama kijinga cha moto, tunaambukizana ule moto. Mimi nikiungua, unayefuata ni wewe uungue, mwingine aungue, mwingine aungue. Tukifanya hivyo, tutaendelea kumaintain ule moto ambao mwandishi wa Walawi anasema kwenye ile sura ya 6 mstari wa 13, anasema moto na usizimike. Kwa hiyo kumaintain ule moto usizimike, lazima haya yanayoyazungumza yawekwe kando, yawekwe pembeni, na bila kuoneana haya. Lazima ule moto ambao tumeambiwa usizimike, tuhakikishe ule moto tubaki kuwa wa moto. Tangu tumeokoka tunaendelea kuwa wa moto. Lazima hivi vitu na tabia za watu wa kanisa la mwisho kabisa yaondolewe. Yakishawekwa pembeni, moto utauona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Moto tutauona. Ule moto ambao tunaimba moto unawaka sasa, ule moto ule ambao watu wa kale, watu wa nyakati za nyuma sana waliimba na wakauona, lazima na sisi tutauona. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua kuyaweka kando, kuyaweka kando haya mauchafu haya, maana haya ndiyo yanayolikumba kanisa, haya ndiyo yanayoliatamia kanisa. Paulo anazungumza kwa Wagalatia, Paulo anazungumza kwa mtoto anayekwenda kuanza kazi pale Efeso. Anasema, mwanangu, jiepushe na haya mambo, jiepushe na vitu vya namna hii. Anazungumza kwa kanisa, anazungumza kwa mtoto wake. Leo anazungumza kwa kanisa la ICC Lugalo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo anazungumza kwako, leo anazungumza kwako. Shughulikia, shughulika wewe mwenyewe, shughulikia wewe mwenyewe, mtu binafsi. Wapendwa, kanisa lisiingie kwenye uchafu, kanisa lisiingie kwenye kulaumiwa laumiwa, kanisa lisionekane la ajabu. Inawezekana kabisa kubaki wa moto. Sisi ICC, hata kama mtu ameharibika, inawezekana wewe mtu binafsi kubaki wa moto katikati ya uharibifu. Inawezekana. Amina. Inawezekana. Inawezekana mtu kukaa katikati ya uharibifu na akabaki wa moto. Nasema hivi, inawezekana. Yaani inawezekana kabisa. Inawezekana mtu anaweza kubaki maeneo, anaweza kukaa maeneo yaliyoharibika, lakini yeye akabaki wa moto. Inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo niko naongea na wewe kwamba hebu baki kuwa wa moto. Baki kuwa wa moto. Ukiangalia haya mambo ambayo Paulo ameyazungumza kwa kina kwa kanisa la siku za mwisho, kwamba linatakiwa lijiepushe, lisiwe na kiburi, lisitukane, liwatii wazazi wake, wawe na shukrani, wawe safi, wawapende wakwao, wawe watu wa suruhu, wasiwe wasingiziaji, wawe watu wa kujizuia, wasiwe wakali, wapende mema, wasiwe wanajivuna. Haya yote inawezekana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za leo ni siku za hatari.
Ni siku za mambo mengi sana. Haya mambo ndiyo yanayoonekana katika nyakati za leo. Wapendwa, tunatakiwa kujihadhari na ujue kabisa uamsho unapofundishwa kwa kweli huwa unakuja ili kutuweka sisi tuwe vizuri kwa safari yetu ya hapa duniani. Kwa nini sisi ni wasafiri na wapitaji? Biblia inasema. Maanake lazima hii mizigo yote tuiweke pembeni, haitufai sisi. Haya yote ambayo Biblia inasema lazima tuyasome kwa nguvu nyingi, lazima tuyatafakari. Wenzetu waliyatafakari akina Josia, wakaona ili kuleta uamsho lazima tufanye matengenezo katika vitu vile ambavyo tulivisema jana. Lakini Paulo yeye anaenda moja kwa moja kuziongea tabia kama kikwazo cha uamsho katika maisha yetu. Tabia kama kikwazo cha uamsho. Kwa hiyo tumeangalia haya matabia ambayo kwa kweli ndiyo kikwazo cha uamsho: mazinaa, mauasherati, mauzinifu, maufisadi, yani yako mambo mengi yametajwa pale. Yote haya ndiyo yanayonuka kwenye kanisa la leo. Na uelewa, tunapozungumza kanisa tunaongea mwili wa Kristo. Kanisa tunaongea mwili. Sisi ni kipande tu kidogo sana cha kanisa kilichopo ICC. Lakini kanisa liko duniani ambalo mimi na wewe inawezekana hatulioni kwa macho, lakini Mungu analiona. Ndilo linalozungumzwa hapa. Halizungumzi kanisa kwa maana la ICC. Tunazungumza kama mwili wa Kristo uliotapakaa dunia nzima. Wengine huko Marekani, wengine huko Ulaya, wengine huko Sweden, sijui huko wapi, Afrika Kusini. Huo ndio mwili. Sasa huo mwili ndio uliochafuka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaje kwa haraka haraka, kanisa la leo linakabiliwa na matatizo yafuatayo. Wakati Sounds of Hope mnakuja. Kanisa la leo limekabiliwa na matatizo yafuatayo. Inawezekana sio kipande cha kanisa cha ICC, lakini nazungumza na kanisa la ulimwengu, kanisa la watu wote waliookoka kama mwili. Kuna wanakabiliwa na matatizo yafuatayo. Haya ndiyo matatizo yanayolikabili kanisa la leo. Naomba unisikilize kwa haraka sana, ninayataja. Moja ni dhambi kuingia kanisani. Mbili, dunia imeingia kanisani. Tatu, michanganyiko imezidi. Nne, usanii umekithiri kanisani. Tano, injili imegeuzwa kuwa biashara. Haya ndio matatizo ya kanisa kwa ujumla. Popote utakapokwenda utaona hivi vitu kwenye kanisa la leo, aidha kwa mtu mmoja mmoja ama kwa kanisa kwa ujumla. Utaona usanii umekithiri, utaona injili imegeuzwa kuwa biashara, utaona maadili yalivyoporomoka vibaya. Haya mambo yote ninayoyasema hapa ndiyo ambayo yanalitesa kanisa la leo tunapoimba uamsho, uamsho. Lakini hivi vitu ndivyo vilivyoatamia kanisa, vimekaa ndani ya kanisa, vinahitaji kuondolewa. Jamani, amina. Wapendwa, tunahitaji uamsho. Hebu fanya namna hii kama unahitaji uamsho. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba uamsho ni gharama. Ukiwa unasimama, nataka nikwambie kwamba uamsho ni nini? Ni gharama. Unahitaji gharama. Haya yote ambayo ameongea Paulo yananihitaji mimi kukaa vizuri ili niuone uamsho. Yanahitaji mimi kuyafahamu ili niuone uamsho. Bila kuyafahamu vizuri, uamsho mzee Mablesi itakuwa ni ngumu. Tutakuwa tunaimba tu miaka 13 mpaka tutakapoingia miaka 35, mwaka 2033 tutakuwa watu wazima wenye miaka karibu 50 huko 50 na ngapi? Tutakuta tulianza mwaka 2020. Lakini haya niliyoyasema kama kanisa tuyaweke kando, tuyaepuke mauchafu mauchafu ndani ya kanisa. Tunamuona Mungu mkuu akitenda makubwa katikati ya maisha yetu. Karibuni waimbaji wa Sounds of Hope, tuimbe, tuabudu, alafu tumpe Bwana utukufu kwa jina lake. Karibuni.
Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie Yesu. Ninashuka magotini pako Bwana, ninashuka magotini pako mwamba wangu, ninashuka magotini pako Yehova, nikiomba Yesu nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Mambo haya ambayo tunayaona kwenye neno lako ni kweli yamekuwa dhahiri katika kanisa la leo, katika kanisa la sasa. Ninasogea mbele zako Bwana nikiomba msaada, ninaomba Bwana, ninatubu kwa yote ambayo yamekuwa yameleta shida ndani ya kanisa letu Bwana. Baba, katika jina la Yesu tusaidie Bwana, tusaidie Mwokozi mwema, tusaidie mwaminifu, tusaidie mwamba uishie. Ni wewe Bwana uliye mwema, hatutaweza bila wewe Yehova, hatutaweza bila wewe Simba wa Yuda. Yesu, tunahitaji Bwana kuondoa hizi tabia za watu wa siku za mwisho. Haya ni matendo, tabia ambayo yametukamata sisi kama watu wako Baba. Uchafu ni mwingi leo, uchafu ni mwingi leo Baba, tusaidie kuondoa uchafu ndani ya kanisa lako, ndani ya watu wako Yesu, katika jina la Yesu tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, hatutaweza bila wewe, tunahitaji msaada wako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akuepushe, mwambie Bwana akuepushe. Siku ulizopewa ni chache, siku ulizopewa ni chache, siku ulizopewa ni chache. Ewe mwanadamu, wewe mwanadamu, umepewa siku chache za kuishi. Unahitaji kutengeneza, unahitaji kutengeneza, unahitaji kutengeneza, unahitaji kutengeneza. Siku ulizopewa ni chache mwanadamu, nimepewa siku chache, nimepewa siku chache katika jina la Yesu. Baba nisaidie, Baba nisaidie mimi, Baba niwezeshe, Baba nishike kwa mikono yako ili nisianguke, nisiangukie uovu, nisiangukie kwenye matendo mabaya ambayo kwa kinywa cha Paulo Bwana umeandika kwenye neno lako. Umesema Paulo aliambia kanisa la leo, haya ni mambo mabaya e Baba, na ndiyo yanayolisumbua kanisa la leo. Leo kanisa limesumbuliwa na mambo haya. E Mungu tusaidie Bwana, e Mungu tutetee, mfalme wa ajabu. E Mungu tusaidie kanisa lako. Ni kweli tunahitaji kuishi maisha ya utakatifu, na ndiyo yatakayopelekea uamsho Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa upendo wako mwingi. Umetupenda Bwana wana ICC, umetupenda kama kanisa lako Bwana, umetupenda upeo Bwana, na ndiyo maana asubuhi ya leo tumesimama mbele zako Bwana kuomba msaada Baba kutoka kwako, tukijua peke yetu Bwana hatutaweza chochote. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ndiwe nguvu yetu Bwana, wewe ndiye upendo wetu Bwana, wewe ndiwe kimbilio letu Bwana, wewe ndiwe msaada wetu Yesu. Hatuwezi bila wewe Bwana, katika jina la Yesu. Baba tusaidie, Baba tuwezeshe, Baba tutie nguvu, Baba tuinulie. Tunakuinulia sifa, tunakuinulia heshima, enzi na mamlaka Bwana, vyote vikurudie wewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako siku na wakati uliokubalika machoni pako. Asante Bwana kwa sababu umeendelea kusema na kanisa lako, na hasa katika mambo ya msingi kwa ajili ya matengenezo. Na leo Baba umetupitisha katika kitabu cha Wagalatia na ukatupitisha katika kitabu cha Timotheo waraka wa pili. Tunasema asante kwa sababu Bwana umetuonyesha mambo 19 ambayo ni hatari katika kanisa la sasa. Bwana tusaidie ni kanisa la sasa tukatumie gharama ya kuweza kuyaondoa hayo, ili kupitia hapo Bwana tukapokea uponyaji, ili kupitia hapo Bwana uamsho ukatokea katika kanisa lako. Ninamweka kila mmoja wetu mikononi mwako aliyejaliwa kulisikia neno hili, waliopo mahali hapa Kanisa lako Baba, gusa watu wako Baba, gusa, ndiyo kiu yetu. Miaka 13 uamsho ukatokee, lakini utatokeaje pasipo matengenezo? Tukubali kufinyangwa upya, tukubali kufanywa upya, tukubali kuyaacha hata kama ni mambo yanafurahisha mioyo yetu, lakini ni kwa ajili yako Yesu. Baba, nakabidhi na sadaka hizi ambazo tumenyoosha mikono yetu na kukutolea wewe. Naomba Mungu kapate kwenda kuzitakabari, tukitegemea baraka na ushindi tele katikati ya maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye haki na utukufu. Vyote Baba na vikabidhi mikononi mwako sasa. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki, uendelee na amani ya Bwana. Amina. Mungu abariki. Asanteni sana, tuendelee na amani ya Bwana. Asante sana.
Amen.